And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Ladies and gentlemen, show your love for my man Gilbert Munga.
Thank you. You guys need to cheer up because I'm the only comedian wearing a suit tonight. Give it up for me. Thank you. Kuna msemo mmoja maarufu sana unasema kwamba in every successful man there is a woman behind. That's very true. Wanawake wanaoongelewa pale sio wanawake ambao mimi na wewe bro tunaweza tukawa date. That's not true. Hao ni wanawake labda wakina Reginald Mengi, wakina Mohamed Dewji, wakina Said Salim Bakhresa. That's simple because their women are straight. Babe, sitaki hiki. Very straight. Wanawake wetu mambo mengi, cross cross kibao. Let me tell you an example. Juzi ilikuwa birthday ya Kailin, mke wa Reginald Mengi. Mengi akapost tu, hakumpa zawadi yoyote. Hata Kailin anampigia mume wake simu anamuencourage. Babe, like serious umenipost tu, hujanipa zawadi kweli Regi? Regi anamjibu, darling, unaelewa kwamba ni uchumi, I'm broke. Anamuencourage, I understand babe, I'm sure when things get better, utanipa zawadi. That's very clean. Bro, mimi na wewe usipotoa zawadi, it's very simple. Simu itapigwa. Tu. Hello babe. Mwaro baby. Ama kweli nimeamini punda alinyimwa mapembe akapewa masikio. Kwa hiyo umeona uposti tu bila zawadi, si ndio? Unaona ishakuwa noma, unakata. Ukikata umeharibu. Ukifika nyumbani haongei na wewe. Usiku haongei na wewe. Pamekucha haongei na wewe. Anapita na kanga tu imeandikwa kitabu chako mwenyewe, usipokisoma jirani atakipekua. It's very clean. Having a straight woman, in case umemchukua mpenzi wako umempeleka Selous, eh? At the mid of the jungle maybe, porini, anatokea simba. Obvious, you have to act gentle. Lazima utamtanguliza mpenzi wako mbele. Mtu kama Mo, it's obvious you be gentle, you know? Anakimbia. Ikitokea yule simba amekuangusha, mwanamke wako anaenda straight. Muhammad, pass me the gun, I kill the lion. It's simple. Unamrushia, anamuua. Uta act gentle ni kweli. Ila hiyo una act, wewe mwenyewe unajua hapa noma. Unamtanguliza mbele, unaenda, unapambana umpite, lakini ndio hivyo tena mademu zetu hizi speed so. Simba anakuangusha and your girl asks the similar question. We mwanaume, wallet yako iko wapi? It's very clear. Having a straight woman, hata ikitokea mmeingia kwenye relationship na mkapata misunderstandings, mkigombana, mnagombana kizungu. Alafu anakuwekea WhatsApp status nzuri ambayo hata kama ni mwanaume ukisoma unaona kabisa you're important. Unakuta amekuandikia, I believe in the name of love. I'm sure darling you're just mine and you'll come back. That's nice. Unaona kabisa ya hapa napendwa. Si ndio? Ladies, ah. Eh. Simple. Unakuta amekuwekea status, babe, they are just misunderstandings. It's sleepless. I can't sleep, I can't eat. Please come back home. Eh? Huku kwetu hamna hiyo. Kwanza mkigombana lazima mpigane. It's clean. Unagombana naye hujafika hata mlangoni, status alokuwekea. Ngariba ogopi mkojo. Kumpiga chura teke ni kumuongezea mwendo. Wakati tunaingia 2019, I made a resolution into my diary. Nikaandika, it's a year to change. I have to be sweet to my girl. I need an applause for that. That's being gentle. Niame kutoka kwa wanawake noma noma mpaka huku. I deserve that. Nikaona kabisa niwe na mwanamke ambaye yuko real, yuko straight. How to do that? Take your woman to very valuable places. Mpeleke Dubai.
First date mpeleke Hayat. Ya nini ghetto? Hayat kwanza. Mine is simple. Simply because nampeleka sehemu ambazo kuna maji. I hate girls who do makeup. I hate. Ila baby siku hate. Nasema tu kwa sababu niko kazini. I hate girls who do makeup. Nampeleka sehemu yenye maji kwa sababu gani? Ukikutana naye mjini Posta anapotembea kama Beyonce, hi guys, dar. Mpeleke kwenye maji, ana dive Beyonce, akiogelea akiibuka hivi mpoki.
Cheka tu, cheka tu,